Mtazamaji, hapa ni katika kitongoji cha Mringa kilichopo kata ya Lorieni wilayani Arumeru mkoani Arusha. Tumekuja kukuripotia moja ya tukio lingine la kuhuzunisha na la kusikitisha kuhusiana na kijana Brighton Vumilia. Ni kijana wa umri wa miaka 12 tu, lakini anasoma darasa la 6 shule ya msingi Lorieni. Mtoto huyu siku ya jana majira saa 3 alikutwa amejinyonga ndani kwao, lakini inaelezwa kwamba wakati anafanya kitendo hicho mchana aliweza kuangalia mpira yeye pamoja na mama yake pamoja na baba yake wa kambo, lakini walivyorudi nyumbani mama yake akamwambia kwamba anaenda kidogo maeneo ya madukani kwa ajili ya kwenda kununua poda, lakini baada ya kurudi wakakuta mlango umefungwa. Wakaanza kuita Brai, Brai uko wapi? Lakini wakashangaa Brai hafungui mlango. Wakachungulia dirishani wakaona kijana Brai amening'inia katika dirisha ambalo liko tu katika nyumba hiyo. Walivyomuona ikawabidi wavunje mlango. Walivyovunja mlango wakamuwahi kwa ajili ya kumpeleka katika hospitali ya Seliani iliyoko maeneo ya Ngaramtoni hapa, lakini juhudi hizo zilishindikana. Baadaye Brai alifariki dunia. Tuko hapa tumezungumza na baba wa kambo wa Brai ambaye alikuwa anaishi na Brai, lakini tumezungumza na mwenyekiti wa kitongoji hiki pamoja na majirani kueleza tukio hili namna ambavyo linaweza likawa funzo kwa wazazi wengine ambao wana watoto. Mimi jina langu naitwa Alphonse Kusaga.
Mikidadi Hassan Athumani kwa tukio jinsi lilivyotokea jana la mtoto Bryson Vumilia kujinyonga. Ilikuwa ni majira ya saa 2. Mama yake alimwandalia chakula majira ya saa 1:30 ili aweze kula. Alipomwandalia chakula akamwambia Brai, maliza kula kwa sababu umeshaoga, nenda barabarani kununua poda alafu narudi ili nikija nikupeleke kwa bibi yako. Hapo ndo alipoagana na mama yake, na mama yake akatoka kwenda barabarani. Mama yake alipokuwa yuko barabarani akanipigia simu nikiwa Ngaramtoni. Mikidadi uko wapi? Nikamwambia niko Ngaramtoni. Unakuja muda gani? Nikamwambia baada kama dakika 15 nakuja. Mimi nikapanda toyo nikaja mpaka nyumbani direct. Nikashuka nikajua yuko nyumbani. Nimefika nyumbani nagonga mlango. Brai, Brai, naita Brai, kimya, lakini naona miguu ya Brai kama amekaa, mlango umefungwa. Nikasema Brai nikasinzia sana. Nikatoka mpaka kwenda dukani. Maana nilikuwa naongea na simu, nilipigiwa simu moja nikawa naongea nayo. Simu yangu lakini na dakika. Nikaenda hapo dukani nikamuomba muuza duka anaitwa Richard. Nikamwomba simu yake. Alivyonipa simu nikampigia Egi. Egi uko wapi? Akaniambia niko barabarani. Mama yake na Brai. Nilivyo na mimi nikatoka direct nikaenda mpaka barabarani nikamfuata. Nikamwambia Brai, mbona leo amesinzia mapema? Akaniambia umegonga mlango? Nikamwambia ndio. Tukatoka tukaja mpaka nyumbani. Kufika nyumbani naye akagonga Brai, Brai, Brai. Brai a respond. Hapo mama yake akaanza kupiga kelele, akaniambia Mikidadi, kuna ndoto nilishaota, muangalie Brai. Mimi ndo nikaruka upande wa pili karibu na kisima. Nikataka kuruka kwenye kisima, akanidaka. Nikazunguka kwa huko nikaenda mpaka dirishani. Kwenda dirishani nikachungulia hivi, nika press kutoa pazia, namuona Brai kaning'inia kwenye kochi. Yaani hii miguu kama vile vile alivyokaa, lakini shingo iko hivi na kamba iko hapa. Sijamwambia mama yake, akaniambia Mikidadi niambie ni nini? Niambie nini? Anapiga kelele. Anakuja sasa pale kuna kisima. Nikabidi tena mimi nitoke nimwai yeye kumtoa ile asije akadumbukia kwenye kisima. Sasa ndio tukawa tunaanza tunafanyaje, akapata wazo, muda huo ameshapiga kelele majirani. Kwa kuna baadhi ya majirani walikuwa tayari wameshakuja. Mama yake akachukua jiwe akapiga mlangoni. Alipopiga mlangoni, kuna alama pale mlangoni mtaenda kuona ya jiwe. Alipopiga mlangoni akafungua, maana alikuwa amejifungia kwa ndani mtoto. Alipofungua ndo tukaingia ndani. Tulivyoingia ndani na majirani pia baadhi walikuwa wameshafika. Tunamuona Brai tayari yani yuko hoi, tukasema ngoja tujaribu kuokoa uhai wake. Tukaomba kisu, maana hata kisu hatujaona, majirani wakatupa kisu. Tukakata ile kamba haraka haraka akiwa bado ni wa moto. Nikambeba nikiwa nakimbia naye. Nikakimbia naye, kuna bodaboda moja pikipiki yake ameachia huko, nikamwambia Riziki fuata pikipiki. Nikakimbia naye mpaka kufika kwa mwenyekiti. Akaja na pikipiki. Nikawa nimemshika Brai kwenye pikipiki hivi nikiwa najaribu kuokoa uhai wake. Tukafika mpaka hospitali Seliani ya Ngaramtoni. Madaktari wakatupokea, maana tulienda mpaka emergency.
Wakaanza kumshughulikia Brai, walitupa ushirikiano, wakamwekea oxygen, wakawa wana nani ile wanashtua moyo, ameshtua moyo, ameshtua moyo. Baada ya pale wakawa wanatoa watu nje, tukatoka nje, afu nikaja nikaitwa ndani. Nilivyoitwa ndani wakaniuliza wewe ni nani wa Brai, nikajieleza. Pale pale wakaniambia Brai hatunaye tena. Ilikuwa ni majira kama ya saa 4 kasoro. Baada ya hapo nikaa sasa nawaza mama yake namwambia nini, maana huku nje tayari ameshachanganyikiwa. Nikitoka nje namwambia bado tu Brai amewekewa oxygen, nampa moyo. Muda huo huo kuna wengine walikuwa wameshatuma kwenda kuchukua nani, kwenda kuripoti polisi. Wakaja na polisi, polisi nao wakachukua maelezo. Mama yake akaingia akamwona mtoto, hakujua kama tayari ameshakufa, akaona tu mtoto kama amelala. Akalia, watu wakajaribu kumtoa, akamwambia nenda basi Brai atalala na Mikidadi. Walipomrudisha mimi madaktari wakaniambia subiria, tukasubiria, wakafanya mambo ambayo wamefanya, tukampeleka mtoto mochwari. Baada ya hapo na mimi ndo nikaja nyumbani. Muda huo tayari askari wa kituo cha Ngaramtoni tayari walikuwa wameshafika nyumbani na kuangalia eneo la tukio na kupima, wakajaribu kumwambia na mama ukweli, japo ukweli unauma. Baada ya hapo wakatawanyika, na mimi nilipotoka hospitali direct nikaenda kituoni na mimi kutoa maelezo yangu.
Mbaraka Mturi Mshana. Mimi ninachoshauri tu ni kwamba inawezekana wazazi tunavokaa ndani panakuwa na vitu ambavyo vinamkera mtoto. Labda inawezekana kwamba mtoto ana stresi. Sasa hizo stresi zina accumulate kwa siku nyingi, inafikia hatua kwamba mtoto anakuja kufikia maamuzi magumu. Kwa hiyo cha kufanya ni kuhakikisha kwamba unaonyesha upendo wa karibu kwa mtoto, lakini kitu kingine ni kutokuwa na mambo ambayo ukimfanyia mtoto wa umri ule yanaweza yakafanyaje, yakamfanya akafikia maamuzi magumu kufuatana na jinsi mnavyoishi ndani. Na mara nyingi ikifikia umri ule ni vizuri kushirikiana na mzazi mwenzako, mtoto asiwe mwenyewe, yani pasiwe na one sided nini, pasiwe na one sided care ya mtoto. Inawezekana kwamba yule mtoto kwa kuwa ni wa kiume, kuna vitu vingi alikuwa anavikosa kwa baba yake, au vitu vingine vinafanyika ndani ya nyumba kwa umri aliofikia anaona kwake si sahihi. Kwa hiyo mimi ninachoshauri tu ni kwamba tujaribu kuishi na watoto na tukishirikisha wazazi wa pande zote mbili. That's very important. Yani ni muhimu sana kukaa na watoto hata ukimuona kwamba ameinamisha kichwa, umuulize kwamba ana kitu gani kinamsibu. Na mara nyingi ni vizuri kujali nini maoni ya watoto. Ni vizuri sana kujali kwa kufuatana na situation ambayo hivi. Yaani usimchukulie tu kwamba kila saa yeye ni mtoto, wewe unaweza tu kumwambia, yani wewe una inject nini amri tu, amri tu kila wakati. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzungumza na watoto na kujua kwamba mambo gani yanawasibu. Lakini hii ya kusema kwamba eti mtoto anaangalia sijui TV, sijui labda anaweza akaiga, that is immaterial. Ya kabisa, kwa sababu watoto wangapi wanaangalia TV hawezi kunani.
Naitwa Halima Atibu. Kwa kweli tulikuwa tunaishi naye vizuri, ni mtoto ambaye sio mtukutu, mtoto msikivu, ukimtuma anaenda, anapenda watu, anapendwa na watoto wa kila rika. Kwa tukio kwa kweli sikuwepo, sikushinda nyumbani, ila niliporudi saa 1 nilimkuta yuko vizuri na wazazi wake ndani wanacheka, anaambiwa nenda kaoge. Baadaye hapo nikawa nimeingia ndani, kurudi muda wa saa 2 hivi nikasikia majirani msaada, msaada, ndo nikawa nimetoka, kuna nini? Furahi kajinyonga, naomba kisu. Ndo mamake kawa kapasua hapo mlango kioo, kaingia ndani ndo kuta mtoto amejinyonga, ndo huyo babake kakata kamba sasa kumwaisha hospitali. Kweli wazazi wao karibu na watoto wao tu, kuangalia michezo wanaocheza hivyo.
Nadhani mtoto wa miaka 12 kujinyonga ni kitu cha kidogo kinazua maswali.
Ni kitu cha ajabu sana, kinashangaisha, lakini hatuna jinsi, ndo imetokea.
Mimi ushauri wangu ni kwamba tukae na watoto wetu kwa karibu kwa mafundisho ya maisha tunayoishi. Mimi sitaki kuongea mengi isipokuwa siriziki na situation ya kifo cha marehemu mtoto mdogo sana huyu. Nikiangalia the way alipojinyongea naona kwangu hainiingia akilini, kwa sababu ni kwenye kochi. After all, yeye akisimama anazidi ile sehemu Aliyojinyongea. Sasa ndo nashindwa kuelewa mazingira yaliyotumika mpaka mtoto akajinyonga hadi kufa. Inabidi wachunguze kwa umakini zaidi ili waweze kupata suluhisho ni nini. Shauri wangu kwa wazazi ni kwamba tuishi na watoto wetu katika mazingira yanayostahili. Sina cha zaidi.
Kwa majina yangu naitwa Noeli Saningo Ndoyai, ni mwenyekiti wa kitongoji hichi cha Mringa iliyoko ndani ya kata Olore ndani ya mamlaka ya mji mdogo wa Ngaramtoni. Majira ya jana usiku, majira kama saa 3 nilipigiwa simu kwamba kuna watu wanalia hapa, maana ni karibu na nyumbani kwangu hapa. Basi baada ya kufika hapa nikaambiwa kwamba kuna mtoto amejinyonga ndani, lakini pia majirani kwa kushirikiana na mama wa mtoto walichukua jukumu la kuvunja nyumba na kumkuta mtoto hapo kama mlivyoambiwa na kumchukua na kumpeleka hospitalini. Lakini pia baada ya mimi kufika hapa tayari nikajaribu kuulizia hali ya mtoto kule, nikawa nimeambiwa mtoto sio riziki tena. Lakini pia palipokucha asubuhi, jeshi la polisi la Ngaramtoni walifika eneo hili akiwepo CCID pamoja na wasaidizi wake, wakakagua eneo la tukio na kupima. Lakini pia wakasema kwamba watakwenda hospitalini, wanamsubiri baba wa mtoto ili basi waweze kwenda hospitalini kwa ajili ya kuangalia postmortem. Kwa hiyo ni kweli tukio kama hilo limetokea ndani ya kitongoji changu. Kitongoji kinachoendelea hapa ni waombolezaji wanazidi kuja hapa kutoa pole kwenye familia ambao ni wahusika wa marehemu mtoto huyo mdogo. Lakini pia na taratibu zingine labda zitakuwa zinaendelea kuhusu masuala ya mazishi, kama nilivyosikia kwamba baba wa mtoto yuko safarini, yuko porini, kwa hiyo lazima atakuwa anasubiriwa yeye kama mhusika mkuu. Shauri wangu kwa wazazi na kwa wananchi wa kitongoji kwa ujumla, kiukweli tatizo kama hili limemuumiza kila mmoja wetu. Mtu yoyote yule imemuumiza, imetusikitisha, kwa sababu ni matukio ambayo hatujawahi kukutana nayo wala hatujawahi kusikia. Kiukweli mtoto wa miaka 12 kujinyonga, kwa kweli imetutafakarisha sana, imetuacha na maswali mengi. Lakini sisi kama viongozi tutatumia mikusanyiko haya ya watu wengi kuwapa elimu wazazi kuhusu malezi bora ya mtoto, kwa sababu kiukweli mtoto kufikia kwa hatua kujinyonga inaonekana kuna tatizo mahali. Kwa hiyo sisi kama viongozi tuna jukumu hilo la kuwapa watu semina kuhusu masuala ya malezi bora ya mtoto, namna mzazi atakuwa ishi na mtoto.
Mara Asumani ni balozi wa mtaa huu. Kwa kweli haya matukio yanasikitisha kwa ujumla. Jana nilipata taarifa kwenye saa 2 hivi, baada ya kuangalia mechi ya Yanga pale, Yanga nani mechi kisha tukasikia na mtoto amejinyonga, hajawahi kujinyonga. Lakini bahati mbaya wazazi walichukua wampeleka hospitalini, kaja bado yuko mzima. Tukasubiri asubuhi pakuche ili tujue kile kinachoendelea. Mimi kuja asubuhi hapa tukapata taarifa ripoti asubuhi, kaambiwa yule mtoto ameshafariki. Basi nikachukua uamuzi wa kumpigia mwenyekiti simu, mwenyekiti wa kitongoji, tukaja kwenye tukio hapa, tukaangalia mazingira ya tukio lilotokea, kwa kweli linasikitisha.